Tumetembelea katika viwanja vya Suye ambapo hapa ndipo yalipo makazi ya King Youth Vision Football Academy. Hiki ni kiwanda cha kulea watoto kimichezo. Kuna vijana hapa wa umri chini ya miaka 20 wa kike na wa kiume, miaka 17 wa kike na wa kiume, miaka 13 wa kike na wa kiume, lakini pia chini ya miaka 10 wa kike na wa kiume ambao huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufundishwa soka. Na ambaye huwa anakuja kuwa train hapa ama kuwafundisha soka ni kocha Didier Gomez Mavura, unaweza kumuita pia Gomez, ambaye yeye huwa anakuja kuwafua vijana hawa. Leo tumekuja kumtembelea, tutazungumza mengi kuhusiana pia na akademi yake pia na kile ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo nikusihi tuende sambamba mpaka pale tamati. Bwana, kama nilivyokuambia nitakuwa na kocha hapa ambaye pia nitakuja kuzungumza naye na kupiga story mbili tatu kuhusiana na academy ya King Youth Vision Football Academy ambayo makazi yake hapa Arusha maeneo ya Suye. Kocha,
Hey, mambo safi. Vipi wewe? Karibu sana.
siku nyingi sana.
Ah, nzuri, tunapambana na maisha.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Bwana, kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza kutizama hii leo, pengine unaweza kutambulisha majina yako na shughuli ambayo unaifanya hapa sana.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Mavura. Mimi ni meneja wa timu wa King Youth Vision Football Academy au coach pia vile vile kwa sababu ndo kazi yangu. Tunaendelea na program zetu kama kawaida katika uwanja huu wa Suye Primary kama unavyoona hapo.
Bwana sawa, labda kwa yule mtu ambaye pia ni mara ya kwanza pia kuangalia na ambaye pia hafahamu kuhusiana na King Youth Vision Football Academy, hebu tupe kwa ufupi kidogo historia ya King Youth Vision Football Academy, ilianza lini na mpaka kufikia hapa.
Yeah, King Youth Vision Football Academy imeanzishwa 2019, ila awali ilikuwepo timu lakini ilikuwa haiko registered, lakini tumesajili 2019, na baada ya hapo na kabla ya hapo pia tulikuwa tuna maendeleo tu mazuri, tulikuwa tumechukua mataji mbalimbali kwenye mashindano ambayo tuliweza kushiriki, lakini pia kikubwa ni kujenga timu ya King Youth Vision Football Academy ili tupate wachezaji bora, na nadhani tu kikubwa tuwe ambao ni wachezaji ambao watawakilisha timu yetu katika wilaya ya Arusha na pia katika mkoa. Yani kikubwa ni hicho, lakini pia kuendelea kuzalisha vijana wadogo, yani kudevelop ili kuwapandisha kwenye timu ya kategori ambayo inafuata, labda kuanzia under 9 mpaka under 13, alafu kwenda under 13 mpaka under 14, na kuwa na mwendelezo mzuri wa ufundishaji, lakini pia na mwendelezo mzuri wa vijana kuwa pamoja kwa muda mrefu, lakini kwa malengo ya kwamba basi waweze kufanikisha malengo yao ya baadaye, mwisho wa siku basi waweze kufika mbali, waweze kutimiza hilo kwenye elimu na pia kwenye masuala ya vipaji.
Okay, sawa, labda King Youth Vision Football Academy huwa inachukua vijana wa umri gani na jinsia gani ambao huwa wanakuja kwa ajili ya kujifunza soka?
Ya, asante sana. King Youth Vision Football, sisi hatukutaka kuweka upendeleo upande wowote. King Youth Vision Football ni taasisi ambayo imelenga zaidi kuwapa fursa vijana wa jinsia zote. Mojawapo ni wasichana na wavulana. Hata hapa King Youth Vision Football Academy tunao timu ya wasichana ya miaka 11, tunao timu ya miaka 17 ya under 16, under 17, na wote wanacheza kwenye kategori moja. Lakini tulishawahi kucheza pia mashindano ya ligi ya mkoa ya hapa Arusha kwa upande wa wasichana mwaka jana.
Ya, labda na kwa mtu ambaye ana mwanaye ama anahitaji kuja kujiunga na King Youth Vision Football Academy, Anatakiwa kufuata taratibu gani mpaka kupata na yeye pia uwezekano wewe kuwepo hapa katika chuo hiki cha Suye?
Kwanza moja ni tu nawakaribisha wazazi. Kwanza moja ni wawape watoto pia nafasi, lakini pia wazazi wafahamu. Wazazi wengi hawatambui vipaji vya watoto wao, wanakaa nao, lakini yeye anachojua ni mtoto aende shule, lakini mtoto ana kitu cha ziada. Kwa hiyo mzazi anatakiwa anapokaa na mtoto, lakini ningemshauri au ningewakaribisha watu, mtu yoyote au mzazi yoyote anahitaji kumleta mtoto wake kwenye King Yusuf Academy. Taratibu zipo ambazo tumeziweka katika akademi yetu zipo, lakini nadhani zingine ni za kiofisi. Kwa hiyo labda tu kupata na nani namba zetu pia ni vizuri kwa mzazi ambaye anatusikiliza au kufika ofisini. Ofisi yetu iko pale ICC Conference, flat namba 13. Alafu pia tuna ofisi hapa maeneo karibu na uwanja hapa Suye, karibu na gereji hapa tuna ofisi hapa tunaitumia kwa muda, labda mzazi anashindwa kwenda kule, lakini anaweza kafika katika ofisi ya karibu ili wakaweza kushauriana kuhusu mtoto au wakaweza kupeana mawazo kuhusu namna ambayo kuingia kwenye taasisi. Kwanza moja, mtoto anatakiwa amesajiliwa kwenye taasisi. Hiyo ni kikubwa. Yeah, ili aweze kuendelea na program zetu. Baada ya kumwona mtoto anatufaa, basi tutamsajili na atakuwepo kwenye mfumo wa academy yetu ya King Yusuf Vision Football Academy.
Sawa. Na labda kitu kingine, unafundisha watoto wadogo, umeniambia kuna wenye umri mpaka chini ya miaka 13.
Yeah.
Watoto hawa kimsingi ni wako shule wanasoma. Pengine labda ni utaratibu gani ambao unautumia kuja katika mazoezi, lakini pia waendelee na taratibu zingine za masomo?
Nashukuru sana. Sisi kama taasisi huwa tunakuwa na ratiba ambayo ni haitamzuia yule mtoto kutosoma. Na sisi kama taasisi huwa tuna wafuatiliaji wa maendeleo ya mtoto mashuleni. Kwanza moja, tunawapa nafasi zaidi watoto kuweza kusoma zaidi. Lengo kubwa ya taasisi ni kuhakikisha yule mtoto anatumia michezo kama sehemu ya kumhamasisha ili aweze kusoma vizuri na kwa bidii, ili iwe sehemu ya maisha yake. Lakini pia mtoto anatumia ule muda wa kufanya mazoezi kipindi ambacho ni cha shule, anakuwa anakuja kipindi cha weekend tu. Anakuja asubuhi saa 3 siku ya Jumamosi na Jumapili saa 4 siku ya Jumapili. Baada ya kwenda ibadani, tunataka mtoto afike katika aripoti kwenye mazoezi. Hiyo nadhani ni ratiba ambayo kidogo ni nzuri ambayo itamzuia mtoto kutosoma. Lakini kipindi ambacho ni cha likizo, tunakuwa na mwendelezo zaidi wa mazoezi za program za watoto, kwa sababu wanakuwa kwa likizo ili waendelee kuwa na uwezo zaidi, na sisi tutapata pia muda mzuri wa kumtrain ule mtoto angalau ndani ya wiki tutakuwa tuna muda naye wa kumfanyisha mazoezi vizuri ili tuone performance yake.
Labda pengine tangu umeanza harakati hizi na kufundisha watoto kuwaleta hapa, pengine umeshawahi kushiriki mashindano yoyote makubwa na ilikuwa ni mashindano gani na mafanikio yalikuwaje?
Yeah, tumeshawahi 2022 tumeshacheza mashindano ya ligi ya wilaya na kwa kategori ya under 17, na Mungu ni mwema, tuliweza kufanikiwa lengo letu na tulichukua ubingwa wa ligi ya under 17 kwa vijana wa kiume. Lakini pia mwaka jana tulishirikisha timu ya under 13, hatukuweza kufika finali, ili tuliweza kufanya vizuri kwa sababu lengo la vijana ni kujifunza kwa kupitia mashindano. Lengo kubwa ni hiyo, lakini anapata elimu hata anapocheza mashindano yale, na kwetu kushinda ni kitu kizuri na pia kutoshinda pia ni sehemu nzuri, kwa sababu yule kijana tunampa fursa zaidi. Lakini vijana wetu waliweza kufika kucheza mshindi wa tatu na tukaweza kuchukua mshindi wa tatu kwenye mashindano ya ligi ya wilaya kwa umri wa miaka 13.
Labda pengine ushawahi kuuza mchezaji kwenda nje ama kwenda timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ama shirikisho ama ligi yoyote ambayo ina ligi kubwa ya kitaifa?
King Yusuf ina historia ndefu sana. Watu ni kama vile wasivyo wanavyochukulia. Tunawezekana tuko wanyonge sana kwa sababu hatuna sponsorship. Lakini tunaonekana wanyonge kwa sababu hatuna equipment, lakini nadhani uongozi ubunifu ndio unaofanya mtoto kupata fursa au mtoto kuwa na maendeleo mazuri ndani ya taasisi. Kiukweli kwa mafanikio tumefanikiwa sana. Taasisi ambayo imeweza kutoa vijana wengi ni King Yusuf Vision Football Academy. Naweza nikatoa kipindi kabla hatujasajili timu ya academy yetu, Mchezaji aliofungua milango ni Novatus Dismas Miroshi. Ni mchezaji ambaye ametoka mikononi mwangu. Pamoja na kuwa mchezaji aliweza kusurvive kwenda kwenye timu mbalimbali na kuonekana, lakini mwanzo alionekana hapa ndio mchezaji wa kwanza labda kufungua milango. Nadhani ni Novatus tunamfahamu. Mchezaji mwingine wa pili naongelea wale waliotangulia zaidi ni Joyce Lema. Kabla hajaenda timu ya Tanzanite, mwanzo wake alikuwa hapa, alikuwa anasoma timu ya Kimaseki na ameanzia hapa taasisi yetu. Wengine walifuata, wapo wachezaji ambao tayari tumeshawapeleka kwenye vilabu vya Zanzibar kwa wasichana na wanacheza ligi ya Zanzibar. Mojawapo ni Unguja Heroes, alafu kuna timu inaitwa Yellow ambao wanacheza timu yetu, wachezaji wetu pia. Kuna timu inaitwa Coast Queens, kuna wachezaji wawili wanacheza pale, anaitwa Geno na Salome. Lakini bado tunaendelea kutafuta fursa kwa vijana ili waweze kupata uzoefu zaidi katika maisha ya mpira. Lakini wapo wasichana ambao wameenda timu ya Mpwaju Queens, wapo wanacheza pale, mtoto anaitwa Kemi anacheza pale, lakini kuna mtoto anaitwa Grace anacheza pale Mpwaju Queens. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu wachezaji wetu wameweza kupata nafasi, na pia nawashukuru vilabu ambavyo vimeweza kuwapokea, na tunahitaji vilabu vingine vige mfano mzuri kuweza kusapoti akademi yetu zaidi, hata kwa vifaa, kwa wale wachezaji ambao wanaenda kutumikia vilabu hivi.
Bwana sawa, labda tukimaliza maliza, labda pengine unaambia nini raia na jamii kuweza kumsupport ili iweze kufika mbali na watoto waendelee kuonyesha vipaji vyao, pengine baadaye tukapata kina Miroshi ambao watakwenda kucheza Ulaya wengine.
Labda wapenzi wa mpira na wadau, unajua kilevi chetu sana sana sisi ni soka. Ulimwengu mzima watu wanapenda football. So wengi wao ndo hivyo, lakini wachache sana inawezekana wapendi. Ila labda mimi tu kwa ufupi ni washauri kwamba wapo Arusha tuna vipaji vingi kwanza. Arusha tuna vipaji vingi, lakini tukiwa na mipango mizuri madhubuti tutafika mbali. Lakini ni washauri tu wadau, wazazi waendelee kuwapa watoto nafasi waweze kuonyesha kile walichonacho. Akae na mtoto, ajaribu kuangalia mtoto ana kipaji gani, lakini mwisho wa siku basi afahamu ili ampeleke pale mahali ambapo anaweza kupata matibabu. Lakini pia wadau ambao wanazunguka na wanapenda mpira waweze kuwekeza katika soka, hususan soka la wanawake pia, lakini pia waweze kusapoti academies zinazoshirikisha timu ambazo zina timu tayari, sababu pia na sisi tuna changamoto ambazo tunakutana nazo nyingi sana kwenye academy. Moja ni vifaa vya ufundishaji pia, lakini pia kuna mechi zile za kirafiki tunapotaka kwenda, lakini pia kuna mashindano na bonanza, vitu vingi sana ndani ya mpira. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze, mashirika mbalimbali, makampuni wawekeze kwenye soka, hata hususan kwenye academies.
Sasa una lipi la kumalizia?
Labda tu kwa la ziada, labda tu niseme kwamba serikali naye iangalie sana academies, iweze kuwa na fungu kama walivyokuwa wanawekeza kwenye timu ya Simba ikicheza klabu bingwa Afrika, kama Mheshimiwa Rais Samia alivyokuwa anatoa zile pesa. Lakini mimi ningeshauri, kwa sababu huku ni misingi ya kuandaa vijana wadogo pata timu ya taifa ya vijana, wangewekeza kwenye hizi academy ambao hususan zinazingatia zaidi kufuatilia swala la elimu pia kwenye mashule na kupenda watoto waweze kusoma kwa bidii na kusisitiza swala la elimu na kushirikiana na walimu katika ngazi ya masuala ya elimu na academies. Lakini na serikali basi ingekuwa na fungu kama na sisi tunavyojitolea kufuatilia watoto kwenye masuala ya elimu, serikali naye iwekeze basi kwenye hizi academy na sisi tuweze kufika mbali.
Bwana sawa,
Asante sana.
nikushukuru sana.
Nashukuru sana, karibu.
Kwa kuwa tuko uwanjani basi tusiongee sana, tuanze tukacheki soka, lakini pia tukalicheze ili soka hapa, tukaangalie pia na vijana jinsi gani ambavyo wanalisakata soka.